I am happy that the Supreme Court of Kenya have gone ahead, wanatoa mwelekeo, na vile nimeona leo wakitoa mwelekeo katika ile mambo iko katika kotini in regards to a case against NGCDF, mimi naona ni kama wanaendelea kusema ya kwamba CDF ibaki. And I want to request our Supreme Court kwa unyenyekevu sana. We respect our judiciary as much as we respect every other organ of government. Myself as an MP, nawauliza kwa heshima, wakifanya uamuzi ambayo iko mbele yao in regards to the existence of NGCDF, nawauliza kwa heshima kubwa sana, kwa niaba ya wazazi wa Kenya, kwa niaba ya wanafunzi wa Kenya, nawauliza kwa heshima watengeneze barabara muafaka ndio NGCDF iendelee kutumikia wananchi wa Kenya. And I'm saying so because there is a court in case, there is a case in court, sorry, ambayo inasema ya kwamba NGCDF ifutiliwe mbali. Mimi naona ikifutiliwa mbali, mwenye kuumia sana haswa itakuwa ni wazazi na wanafunzi ambao wanafaidika katika bursaries ambayo ni ya NGCDF. Na nikiwa hapo hapo kama mimi mbunge, mimi sitaki tujipende pia kama wabunge. Nauliza pia wabunge wenzangu kwa heshima sana, tushikilie pia magavanas wetu na tushikilie pia MCAs wetu. Ile bursaries ambayo inatolewa na county governments, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea bursaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya. Nauliza hii kwa heshima sana because I am a product also of a parent ambaye alipitia kwa mashida sana akinipeleka shule. Na kwa hivyo mimi najua kabisa wale wazazi ambao wako na wanafunzi katika shule zetu pia wao wanapitia katika shida. Na kwa hivyo in respect tunauliza mahakama ile kesi ambayo iko mbele yao ya NGCDF waiangalie kwa upana, waiangalie kwa njia zote, kwa sababu mimi kwa unyenyekevu nikiangalia inasaidia sana haswa kwa upande wa bursaries kutolea wazazi na wanafunzi. Na pia narudia kwa sababu I want to be very clear. Tumeona pia kuna mambo nasoma pia kwa gazeti, mambo ya counties zetu, wanaambiwa mambo ya kutoa bursary ni ya national government. Mambo ya kutoa bursary naona kuna advisories kadhaa. I respect all the arms of government and institutions, including the controller of budget, including the office of the Auditor General. We respect them kwa sababu wanafanya kazi mzuri. Na nawauliza kwa heshima hawa magavanas wetu na MCAs wetu, ile mambo wamekuwa hapo awali wakitoa bursaries, mimi kama mbunge naweza sema ile CDF tunapewa haiwezi tosheleza kila mtu, na ndio maana tunauliza kwa heshima hata governors na MCAs na county governments wapewe hiyo nafasi waendelee kutoa bursaries, kwa sababu bursaries haisaidii sisi viongozi haswa, inasaidia wazazi na inasaidia na inafaidi hawa wanafunzi.